Taarifa tulionayo kwa utabiri mkubwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, viongozi wameendelea kuona kabisa kwamba bifu vita inayoendelea kuwa kali kati ya mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe pamoja pia na makamu wake, yaani hii inaweza ikawa ni sababu ya kukiua Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hivyo ameendelea kuwaomba viongozi hao ifikie hatua waweze kupata suluhu itakayokuwa nzuri tena kwa mwaka huu wa uchaguzi mwaka 2025, ambapo wadau wengi sana wanaona kabisa kwamba chama kina lose control, kina lose competition, lakini pia kina lose ile power na pia swala zima la kuwa na convincing power kwa wananchi. Hivyo inaweza ikawa ni sababu kwa mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe na Lissu kuweza kuharibu chama na kuharibu pia ule uongozi na ule weledi wa chama pamoja pia na ubora wa chama. Hakika kinachozungumzwa na viongozi kama Godbless Lema na viongozi kadha wa kadha, ambapo pia alishawahi kuzungumza pia katibu wa chama hichi ambaye pia ni John Mnyika kwa kuweza kuzungumza kwamba pia yani kwa chama cha Chadema hakiwezi kuharibiwa na chama kingine ama chama pinzani, bali watakaoweza kukiharibu chama siku zote watakuwa ni viongozi wenyewe. Na hiki ndio tunachokiona kabisa kwamba yani Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa sasa hivi kina lose control, kina lose power na kina lose pia competition kwa sababu ya viongozi wao wenyewe wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hawana maelewano, hawana makubaliano, hawana maridhiano hakati kwa viongozi ambao wanaona kabisa kwamba kiuhalisia maridhiano kutokosekana kwa Lissu pamoja pia na mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe, hii ni sababu ambayo inaweza ikafanya chama cha Chadema kuteketea kama utani, kwa sababu inaonekana pia hata kwa wale wananchi na wanachama wanashindwa kuwa na utayari kabisa wa chama chao kuweza kuongozwa kwa design ambayo atakuwa wameweza wao kukubaliana na kufata pia ile ibara walionayo kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hii ni mbaya sana na itaendelea kuwa mbaya kutokana pia na hiki ambacho kinafanya kabisa kwamba chama kiweze kuonekana kiko kwenye migogoro mikubwa kabisa ya wao kwa wao kuweza kuonekana ni nani atakayeendelea kubakia kama mwenyekiti na kuongoza Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lissu hataki kukubali, mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe hataki kukubali. Tayari kila mmoja anaona yuko bora zaidi ya mwenzie. Laiti kama kuna mmoja angeweza kujishusha na kukubali kabisa kwamba labda mfano kwa mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe, kutokana pia na miaka mingi aliyoweza kuongoza kuwa kama mwenyekiti, lilikuwa ni swala la kuweza ku give up na kukubaliana na hali halisi kwa maslahi na manufaa ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ilikuwa ni swala zima la kulitaya na kuweza kukubali tu kwamba ni wakati sahihi wa yeye kuweza kuagana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo na kubakia tu kama mjumbe wa chama hicho na kuweza kumpa nafasi mtu mwingine. Ingekuwa ni rahisi sana, ingekuwa ni vyema na kuenda kufanya kabisa chama kiko kwenye maridhiano mazuri na kipo kwenye uendeshwaji mzuri, lakini yeye mwenyewe ameshindwa kukubali. Kwa hiyo haiwezi kuwa rahisi kwa Lissu na yeye kuweza kukubali. Sasa kadiri siku zinavyoendelea, maanake wanashindwa kuwa katika maridhiano bora na kutengeneza chama na kujipanga katika kampeni za mwaka 2025, bali wanaingia wao kwa wao kuwa katika migogoro isiyokuwa na faida. Kwa hiyo ni swala ambalo linateketeza Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na hakika ningependa kwa ewe msikilizaji na mdau mkubwa ambaye unaendelea kutupata zaidi kwa kupitia chaneli Hatuboy Media, je, una maoni gani ama una lipi la kuzungumza kwa haya yanayoendelea katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo? Hii ni Hatuboy Media, cha msingi usahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.